Ubalozi wa Marekani huko Beirut umewahimiza raia wake kuondoka Lebanon kwa tiketi yoyote itakayopatikana katikati ya mvutano unaozidi kuongezeka Mashariki ya Kati. Ushauri huo unafuata onyo kama hilo kutoka kwa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy, ambaye alisema hali hiyo inaweza kuzorota haraka. Iran imeapa kulipiza kisasi vikali dhidi ya Israel ambayo inalaumiwa kwa kifo cha kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh huko Tehran Jumatano. Mauaji yake yalitokea masaa machache baada ya Israel kumuua kamanda wa Hezbollah Fuad Shukri huko Beirut. Inahofiwa kuwa Hezbollah yenye makao yake Lebanon, kundi linaloungwa mkono na Iran, linaweza kuchukua jukumu kubwa katika kisasi chochote kama hicho ambacho kinaweza kusababisha jibu kali kutoka Israel. Ubalozi wa Marekani ulisema Jumamosi kuwa wale wanaoamua kubaki Lebanon wanapaswa kuandaa mipango ya dharura na kuwa tayari kujificha mahali kwa muda mrefu. Ulisema kuwa mashirika kadhaa ya ndege yamesitisha na kufuta safari za ndege na mengi yamejaa, lakini chaguzi za usafiri wa kibiashara kuondoka Lebanon bado zinapatikana. Pentagon ilisema inapeleka meli za kivita na ndege za kivita za ziada kwenye eneo hilo kusaidia kuilinda Israel dhidi ya mashambulizi yanayowezekana na Iran na wafuasi wake. Uingereza ilisema inatuma wafanyakazi wa ziada wa kijeshi, wafanyakazi wa kibalozi na maafisa wa vikosi vya mipakani kusaidia uokoaji wowote, lakini iliwasihi raia wa Uingereza kuondoka nchini humo wakati safari za ndege za kibiashara zinapoendelea kuwepo. Meli mbili za kijeshi za Uingereza tayari zipo kwenye eneo hilo na jeshi la anga la kifalme limeweka helikopta za usafiri tayari kwa dharura. Lammy alisema si kwa maslahi ya mtu yoyote kwamba mgogoro huu usambae kote kwenye eneo hili. Mwezi April, Iran ilizindua shambulio la anga dhidi ya Israel ikitumia drone 170, makombora 30 ya kusafiri na takriban makombora 110 ya ballistic. Hiyo ilikuwa ni kulipiza kisasi kwa bomu la Israel kwenye ubalozi wa Iran huko Damascus, Syria. Wengi wanaogopa kulipiza kisasi kwa Iran kwa mara hii kunaweza kuwa kwa njia kama hiyo. Ijumaa, mtangazaji wa televisheni ya serikali ya Iran alionya ulimwengu utashuhudia matukio ya ajabu. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewaonya wa Israel kwamba siku ngumu ziko mbele. Tumepokea vitisho kutoka pande zote, tumejiandaa kwa hali yoyote.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.